Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, tunaendelea kipindi Morning Trumpet. Mimi ni Jamali Hashim nayekuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Ni matangazo mubashara. Tarehe 1 mwezi wa 10 ni siku ya wazee duniani, ni siku ambayo tunakumbuka na kutafakari maisha yetu ya baadaye, hasa sisi vijana na watu wengine. Siku hii ilianzishwa rasmi miaka 30 iliyopita na kutambuliwa na Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo kwa siku ya leo ambapo Tanzania inaungana na nchi nyingine duniani katika kuadhimisha siku hii, ni siku ambapo tunatafakari na kuangazia maisha ya wazee wetu yakoje. Baadaye tutakuwa na wageni wetu katika kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na siku ya wazee. Lakini kwa hivi sasa kuna makala fupi ambayo tumekuandalia wewe mtazamaji unayefuatilia matangazo ya Morning Trumpet ili kufahamu vema kuhusiana na masuala ya wazee. Karibu sana, nafuatilia makala hii fupi inayohusiana na siku ya wazee duniani.
Hakika wakati ni ukuta, vile vile muda ukienda matiti, huna budi kujidhibiti. Ndiyo, muda ukienda matiti. Uzee ni sehemu ya maisha yetu sote, wakati ambao hutajwa kuporomoka kwa kila kilichowahi kuwa imara katika mwili wa mwanadamu, wa bara, visiwani, Afrika na hata Ulaya pia. Katika hatua hii, wengi katika kundi kubwa la wazee huwa wanasubiri hatima ya maisha yao baada ya safari ndefu kutokea kupiga kwao hodi hapa duniani. Wakiwa katika harakati za maisha ya kujikomboa kiuchumi, kielimu, kiafya na kitamaduni, hakika walitumia muda wao huo kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Oktoba Mosi ya kila mwaka inatajwa kuwa ni siku ya wazee duniani. Nchini Tanzania, siku hii huadhimishwa katika namna mbalimbali. Lakini je, wazee wana yepi ya kusema juu ya nafasi yao ya uzee na uwepo wa siku hii?
Uwepo wa siku ya wazee duniani ni jambo la muhimu sana. Ni siku ya kumbukizi ya kutambua kwamba kuna wazee. Wazee ambao walikuwa watoto, wakaja kuwa vijana, wakaja kuwa watu wazima na hatimaye kuwa wamekuwa wazee. Kwa hiyo katika hatua zote hizi wakiwa vijana, ina maana wamelitumikia taifa hili. Ina maana kama unazungumzia hatua, kama kuna unazungumzia utulivu na amani wa nchi hii, wazee tumeshiriki sana kuhakikisha kwamba kuna utulivu na amani katika nchi hii.
Siku ya wazee duniani naichukulia ni siku moja bora sana kwa sisi wazee, lakini serikali imeisahau siku hiyo kama wanavyofanya siku ya kina mama. Na mimi naomba serikali ingeweka mfuko kwa ajili ya wazee, sababu wazee wakishakuwa wazee hawajiwezi. Takiwa wawe na mfuko wao kwa ajili ya matibabu, sababu ukienda hospitali sasa hivi bila kuwa na hela nyingi huwezi, na kama bima ya afya huna huwezi ukatibiwa vizuri. Tungeomba serikali watusaidie kutukatia bima ya afya na kutuwekea mfuko wa wazee, hata kutusaidia na vyakula pia, sababu umri umeenda.
Katika sera ya kuwepo kwa wazee, mimi kwa upande huo wa serikali ningeonelea kwamba serikali ingewafikiria wazee wawafanyie nini huko waliko, kama ni hapa mjini, kama ni vijijini, lakini wafikirie tu kwamba tutawafanyia nini ili wazee wajione wako katika hali ya sawasawa kabisa.
Hata tarehe sijui wala sijui inakuwa lini yo siku ya wazee duniani. Kama ipo siku ya wazee duniani, basi na wazee tukumbukwe. Kwa sababu kama mimi nilikuwa mwalimu enzi za nyuma kwenye 74, 75 mpaka nimekwenda Lushoto kusoma. Lakini nimesoma, nimemaliza, nimeanza kufundisha, lakini nilivyoacha sijaona faida yote ya kwa walimu. Unaona? Kwa sababu walimu unasikia wana mafao, lakini mimi sijaona mafao yote mpaka leo hii nitavokaa. Kwa hiyo mimi siku ya wazee sioni faida nayo.
Kama dunia inaweza ikawatambua wazee, ni jambo la busara sana, na serikali yetu ina wajibu wa kuwatumikia wazee, kwa sababu wazee wamefanya kazi kulijenga taifa mpaka limefikia hapa lilipo. Kwa hiyo sasa hivi ni kazi kiasi cha kuwaangalia, kuwapa huduma bora ya afya na kuwasaidia na mambo mengine, kuwalipa haki stahili zao zinazohitajika.
Hii siku ya wazee duniani nimefurahi sana, pamoja na mimi mwenyewe ni mzee.
Na washauri watendaji watuonee huruma na sisi wazee tuliofanya kazi miaka mingi. Nilikuwa nafanya kazi President's Office Magogoni kule, nikaolewa nikaenda zangu Tanga, nimerudi, nikarudi tena kule kule President Office, nikapata uhamisho, nikapelekwa Wizara ya Kazi. Hapo ndo nimestaafu kwenye Wizara ya Kazi. Kwa hiyo pension toka miaka hiyo mpaka sasa hivi 95 tuko pale pale tunapiga mark time, hatuongezwi. Wazee tuhurumieni jamani. Tunasomesha wajukuu sisi wenyewe, hela ndogo tulizopata. Tunawaomba watendaji wahusika jamani, tuoneni na sisi wazee.
Kauli mbiu siku ya wazee duniani mwaka huu, familia na jamii, tuwajibike kuwatunza wazee.
Safari ya kufikia uzee lazima uianze utotoni.
Asante sana, asante sana kwa makala hiyo inahusiana na siku ya wazee duniani, ambapo kila tarehe 1 mwezi wa 10 basi dunia hukumbuka siku ya wazee duniani, huketi na kutafakari changamoto ambazo zinazokabili wazee. Tanzania ni nchi ambayo inaungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha siku hii ya wazee. Miaka iliyopita wazee walionekana kama chemchemi ya hekima, maarifa. Vijana wengi walikuwa wakikimbilia wazee na kutafuta mawazo, lakini teknolojia hivi sasa imechukua nafasi kubwa na kubadilisha mitazamo hiyo na fikra za vijana. Nao wageni wangu hapa studio katika kujadiliana masuala haya ya siku ya wazee duniani, naye mmoja wao ni Paul David, yeye anatoka katika taasisi ya wazee hapa nchini. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Habari za wakati huu? Halikadhalika naye Omar Mahoza, yeye ni
Bahoza. Bahoza. Yeah.
Bahoza, okay. Ni miongoni mwa wageni wangu ambao tutazungumza nao kuhusiana na masuala haya yanayohusiana na wazee. Kwa pamoja, hebu naomba mngependa kulijibu swali hili baada ya kuona makala fupi inayohusiana na masuala haya ya wazee. Kwa nini jamii yetu hivi sasa haiwaenzi wazee wetu kama zamani? Ama mnadhani jamii yetu inawaenzi wazee kama zamani?
Asante sana bwana.
Tuanze na Bwana Omar, afu tutakuja kwako bwana.
Shukrani sana. Asante sana. Kweli ukiangalia sasa hivi wazee tumewaweka mbali sana. Kwa sababu unajua vijana, kuna mwemko wa vijana, tunakwenda na teknolojia. Sasa hii teknolojia imetufanya tusahau wazee wetu, wakati wazee ndio kila kitu. Unaona? Kwa hiyo ni kweli tukisema tumewasahau wazee ni kweli, lakini tunajaribu kuwarudisha wazee katika form ambayo kwamba itakuwa tunapata sera zao. Yeah.
Bwana Paul David, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili kwamba unadhani kwa nini jamii nyingi hapa nchini haiwathamini wazee kama zamani?
Naam. Jamii hasa jamii ya kwa kipindi hiki imekuwa haithamini mchango au tamaduni wa wazee ambao wametulea kutoka miaka iliyopita tulipo na tunapokwenda, kutokana na tamaduni ambazo zimeingia au mabadiliko ya kisasa yanavyokwenda. Hii ni sababu kubwa sana jamii imewaacha hasa wazee wetu. Na tamaduni, nikisema tamaduni, kuna tamaduni ambazo katikati jamii ilikuwa ikiona wazee ni watu ambao hawafai katika jamii. Ikiwachukulia kwa ama ukanda ule wa mikoa kanda ya Ziwa, ukiwa ukionekana mzee unaonekana ni mtu ambaye hufai kuishi katika jamii. Kwa hiyo jamii ilikuwa inamezwa na tamaduni ambazo sio rafiki.
Sawa sawa.
Na kutokana na kuenea kwa teknolojia ya sasa, natumaini jamii nyingi sana imekuwa ikiwaacha wazee. Hata wadau mbalimbali pia wamekuwa wakiona umuhimu wa wazee umepungua.
Sasa je, ni wakati wa wazee kujifunza na wao teknolojia ili kuzitia busara zao kule kwenye masuala hayo ya teknolojia?
Sisi kama wadau inatupasa kupaza sauti ili kuweza kuamsha au kupiga kelele kwa jamii iweze kutambua umuhimu wa wazee wetu, kwa sababu tulipo hapa sisi ni wazee watarajiwa.
Ni kweli.
Mimi na wewe na wanaotufuatilia sasa hivi ni wazee watarajiwa. Sasa tunatakiwa tuanze kuweka utaratibu mzuri ambao unaweza kutusaidia hapo mbeleni. Sasa tunaona kwamba kuna majukwaa mengi yanasimama kuwatetea wazee, kuwatetea vijana, wanawake, na sisi tuwe na jukwaa la kutetea wazee, kuwasemea wazee. Na tunashukuru Azam pia kwa kusimama kidete hata siku hii ya leo kuizungumzia siku hii maalum ya wazee.
Kuizungumzia siku ya
Ya wazee dunia.
Sasa tukipata power na vyombo vingine vikizungumza sana, vikaweka kipaumbele, hakika jamii itaweza kujua umuhimu wa wazee.
Sawa sawa. Bwana Omar, kwa nini labda kwa mtazamaji ambaye anafuatilia matangazo haya hivi sasa, labda tumfahamishe kwa nini tunaizungumzia siku hii ya wazee?
Yes. Ndio. Okay.
Kwani kuna umuhimu gani?
Hii siku ni siku muhimu kama siku nyingine, siku ya watoto duniani, siku ya kina mama, lakini hii siku ya wazee ni siku muhimu ya wazee ambayo kwamba hata ukiangalia nyuma Mr. Ban Ki-moon alizungumzia kwamba iwe siku fulani tarehe 1 mwezi wa 10 kuwa ni siku mahsusi kwa ajili ya wazee. Tupaze sauti kwa wazee wetu ili tuwape kipaumbele. Unaona? Kwa lazima wazee wetu hii siku tuwapiganie na wao waonekane wamo katika mstari, tuwape kipaumbele kuliko kuwaacha nyuma. Ukiangalia hivi unakuta baadhi ya watu wengi wanawatelekeza wazee wao, wanaweka sehemu za vituo mbalimbali, lakini si sahihi, kwa sababu mzee mmoja aliweza kutulea watoto 10.
Vituo maalum.
Sisi unakuta mtoto mmoja anashindwa kumlea mzee, watoto 10 tunashindwa kumlea mzee mmoja. Kwa hiyo hii lazima tupiganie haki ya wazee, tuilete haki ya wazee na tuiombe serikali tuifanye iwe sheria, ili wazee wetu nao wawe na kipaumbele, tujifunze mengi kutoka kwao, kwa sababu tukisema hivi wazee hawa hawa ndio walipigana vita vya dunia, walipigana vita vya baina ya Uganda na Tanzania.
Sawa.
Kwa hiyo mbinu nyingi wanazo wao, kwa sisi lazima tuzifate. Kwa hiyo huwezi kumchukua kijana sasa hivi ukamwambia akupe mbinu za zamani, never, haiwezi ku happen.
Yeah. Kwa lazima ukapate busara.
Busara kwao.
Nyie mnalea wazee?
Sisi tunao wazee, tunawalea kwenye vituo? No, hatuna vituo, isipokuwa kwenye makongamano tunawaweka pamoja, tunawaelimisha.
Labda ni changamoto gani ambazo wanakumbana nazo wazee kwa namna ambavyo mmekaa nao, kwa shughuli ambazo mmefanya nao, ni changamoto gani ambazo wanakumbana nazo wazee?
Okay. Wazee changamoto wanazokumbana nazo ni nyingi. Kama Mr. Paul hapa alizungumzia kitu kimoja, kanda za ziwa wazee wanakuwa hawathaminiwi. Iliwahi kuhappen kwamba unakuta watu wazima, mabibi, wanawapa imani za kishirikina, wanawaua. Kwa zile ni changamoto,
Kwa maana vijana wanaua wazee wao.
wanaua wazee. Jamii.
Jamii.
Moja. Mbili, tuchukulie kwamba sasa hivi ni sera, sio sheria, ni sera ambayo kwamba ikiwa ni sheria wazee watafaidika wengi. Sasa hivi Mheshimiwa Rais alitoa amri kwamba wazee wote wawe na kadi za NHIF, bima ya afya, lakini unakuta baadhi ya sehemu hawana kwa sababu haijakuwa ni sheria. Lakini pindi itakapokuwa sheria itakuwa Changamoto nyingi zimeisha. Kwa hiyo changamoto kama hizo unakuta za maradhi wanazipata wazee. Na ukienda hospitalini unakuta wazee hawapewi ile kipaumbele. Unakuta mzee analalamika, baadhi ya sekta nyingi unakuta mzee anakaa analalamika sana.
Sawa sawa.
Kwa hizo changamoto, lakini pindi itakapopitishwa sheria watakuwa wako imara kwamba sisi tuna sheria, tunatakiwa mtu angalie kwanza.
Imara. Ina. Hiyo umezungumzia sera, hiyo sera muda mrefu na imekuwa inazungumzwa, bado imekuwa katika eneo la chini sana, bado haijapitishwa.
Ndio. Sure. Na mwezi wa pili tuliomba bunge, tulimwandikia Mheshimiwa Spika tukutane bungeni ili tubadilishe sera kwenda sheria. Kweli tulipata mwaliko huo, lakini bahati mbaya gonjwa la corona liliingia. Kwa hatukupata ule muda wa kwenda, lakini bado iko kwenye adhima yetu ambayo kwamba tukishatulia tuombe tena tuende ili tujaribu kuconvince wabunge tubadilishe kutoka sera kwenda sheria.
Kwenye hiyo sera ambayo ya muda mrefu na wazee walikuwa wanaipigia kelele bado iwe sheria, kuna nini, vitu gani ambavyo vina manufaa kwa wazee?
Katika sera.
Bwana Paul, hiyo sera yenyewe ambayo ni ya muda mrefu bado haijasainiwa na kilio cha wazee wengi ni kupitishwa kwa sheria.
Naam. Naam.
Kwenye hiyo sera kuna vitu gani ambavyo vina manufaa kwa wazee?
Swali zuri sana Mr. Hashim, lakini kabla sijalijibu hilo swali naomba nirudie katika swali kuu la msingi. Na ulisema kwa nini tunaadhimisha siku hii muhimu ya wazee. Ningependa kutaarifu na hata kuongezea katika nyama hapo kwamba hii siku ilitengwa maalumu na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na ilitengwa mahususi kwa ajili ya kuwakutanisha wazee kuangalia changamoto zinazowakabili wazee duniani kote.
Kushajiisha.
Tanzania ikiwa ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa, nayo iliamua kuitenga siku hii maalum kwa ajili ya kukutanisha wazee na kuangalia changamoto zinazowakabili wazee wetu. Wazee wetu tangu serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani imekuwa niseme mstari wa mbele sana katika kutetea au kupambana katika masuala ya wazee. Na tunapokutana tunakuwa tuna wasikiliza wazee wana changamoto gani? Afya. Mr. Hashim, hapa wazee wa mjini ni tofauti na vijijini. Tunapokwenda sisi kuwatembelea tunakuta wazee ambapo hawezi kutoka kilomita hata 10 kwenda kwenye kituo cha afya. Lakini serikali imekuwa ikiongeza vituo vya afya, na hata unapokwenda katika vituo vya afya unakuta tayari pana kibao mzee apishwe kwanza. Kuhusu swala la bima ya afya, tunashukuru kwamba tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu tulikuwa naye kwenye maadhimisho mwaka jana pale Mtwara, alitoa maagizo kwamba halmashauri zote zitoe bima ya afya kwa wazee. Lakini
Na hilo limewezekana. Na hilo limefanyika.
sasa hilo limefanyika kwa baadhi ya halmashauri, lakini nyingine bado hazijafanyika. Changamoto tunaizungumza ni sera hii sasa. Ni kwamba hili jambo ni sera, sio sheria.
Social.
Kwa hiyo linatekelezwa kwa utaratibu. Kwa hiyo tuliomba sisi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania twende pale bungeni, na tunashukuru sana Mheshimiwa Spika alitukubalia mwaliko ule kwenda kukutana na kamati ya Katiba na Sheria, kamati ya bajeti, ili tudiskasi hili jambo na tuwaombe waheshimiwa wabunge, kwa sababu nao pia kama nilivyosema awali, nao pia ni wazee.
Wabunge ni wazee watarajiwa.
Yeah.
Kwa unalikwepa leo lakini utalikuta mbeleni. Kwamba itungiwe sheria iwe ni lazima. Unapokwenda sasa hivi kwa mtendaji wa kata, anaweza kuambia bwana, huyu ni mzee, mimi siwezi kutoa hii, ni sheria. Akwambia sio sheria hii, ni sera tu,
Ni sera. Kwa hiyo tunashindwa kuisimamia vizuri.
tunashindwa kulisimamia vizuri.
Kuisimamia kabisa kabisa.
Kwa hiyo sasa sisi tukiwa wadau tuliomba sana twende pale ili tukaliombe bunge letu liweze kushughulikia.
Sasa tuzungumzie hiyo sera yenyewe.
Kushughulikia hili swala.
Naam.
Kuna mambo gani ambayo yapo yakipitishwa leo ama hata katika bunge linalokuja basi huenda yakawanufaisha wazee wengi?
Ni mambo gani katika sera hii ambayo mnaisema nyie?
Tukiangalia sera ya afya sasa hivi, ulizungumza hapo awali kwamba tuna vituo vya kulea wazee, lakini kwa mtazamo wangu mimi ninaona sio jambo sahihi.
Wazee.
Mimi ni na mzazi wangu, mzazi amenilea, amehangaika, amepambana, nimekuwa leo ninashindwa kumlea, ninaenda kumweka kwenye
Vituo.
Kwenye vituo
vituo
Tena kwa mujibu wa kamishna wa Wizara ya Afya, wazee kule anahusika na masuala ya wazee, kamishna anasema kwamba viko vituo 13 hapa
afya
vilivyoanzishwa
nchini vimeanzishwa kwa ajili ya Dar es Salaam, kipo hapo
ilivyoanzishwa ndio kipo,
kipo.
tunafahamu. Kwa hivyo wazee wanapelekwa kule,
Kwa hiyo
lakini si sahihi, si sahihi
si sahihi.
sio sahihi.
ya
Sawa. Kwa hiyo ulikuwa unafafanua?
Kwa hiyo tulikuwa tuna hisi sana jamii kwamba tusimame tuweze kulea wazazi wetu, tuweze kuwa, yani ni aibu Mr.
wazee wetu.
Jamali unakwenda kumwacha mzazi wako analelewa na kituo, unajisikiaje?
Analelewa na mtu
Kwa nini tunashindwa kuwalea? Kwa hiyo hii sera tulikuwa tunatamani ipite ili sasa kila mtu aweze kusimama, pia itawasaidia hata wazee wetu kwa kweli, Kwenye upande wa masuala ya kiafya, kiuchumi pia,
Itasaidia wazee wetu. Sawa.
na hasa pia katika masuala ya kisheria. Tumeona wazee wengi pia, tumeona Hai kule mama mtu mzima alikuwa anapokonywa eneo lake, lakini Mheshimiwa DC wa Hai, Mheshimiwa Sabah alisimama kidete na swala lile Mheshimiwa Rais aliliona kupitia pia vyombo vyetu hivi vya habari na
kidete.
Akarejeshiwa ardhi.
akarejeshewa lile eneo.
Unasemea ile sakata la bibi yule ambaye amerejeshiwa ardhi yake.
Naam, naam, naam.
Ndio
Lakini yote haya ndio nilikuwa nazungumza kwamba uwepo wenu nyinyi waandishi wa habari mlilitangaza sana, mlilisema sana, lilisaidia. Kwa hiyo na nyinyi mna nafasi kubwa pia kusimama katika jamii hii hasa ya wazee kuitetea
katika jamii
Kwa hivyo Bwana Paul pamoja na Omari, nyie muoni umuhimu wa kuwepo kwa hivi vituo vya kulea wazee?
sana. Umuhimu upo kwa baadhi ya wazee wengine ambao hawana watoto, lakini ipitishwe sheria, angalie huyu mzee mtoto wake ametoka wapi. Ilipitishwa pia kwenye sheria nyingine za maendeleo ya jamii, hasa kwa vituo vya watoto yatima. Mtu unazaa mtoto, huruhusi kumpeleka kituo cha watoto yatima, mtunze mtoto wako.
Ndio.
Sasa tuangalie pia na kwa wazee, itasaidia sana, hata pia itawaondolea.
Sawa sawa.
Nadhani hata ukienda kwenye vituo vya wazee wanajisikia unyonge kama tunawanyanyapaa. Ukiweka kwenye kituo pale, Mr. Jamali, unapokwenda hata jamii kwa kweli wazee wanajisikia vibaya, wanyonge, unaona kama unanyanyapaliwa.
Onyango kweli
Sasa umesema swala la kwanza ni lazima sheria ile, sera lazima isimamiwe, ipitishwe
Naam.
ipitishwe
ili kuondoa zile changamoto ambazo zinazowakabili
Naam.
sawa sawa, wazee
wazee. Sasa kwa hivi sasa mambo yanaendaje? Hakuna hiyo sheria.
Ni kweli sasa hivi hatuna sheria, ndio maana nikasema tangu kuingia kwa serikali ya awamu ya tano imekuwa msaada mkubwa sana kwa katika masuala ya haya ya wazee kupitia wizara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia na mtoto.
mtoto
Imekuwa mstari wa mbele na tumeona wakionyesha jitihada, wanapokea malalamiko ya wazee, wanayafanyia kazi. Kwa kweli wanayafanyia kazi kwa asilimia kubwa sana, lakini tatizo unakuta ni sera bado.
kubwa.
Na hili hata lilizungumzwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu pale Mtwara kwenye maadhimisho ya siku ya wazee ya kitaifa. Alizungumza kwamba tutakuwa tunakutana kila mwaka, lakini hii ni sera tu. Lakini tunashukuru kwamba wanajitahidi kwa asilimia kubwa sana. Hata wewe Mr. Jamali, hata watazamaji wetu ni mashahidi. Ukienda kwenye afya, ukienda kwenye baadhi ya huduma mbalimbali, wazee wamepewa kipaumbele.
Wazee wamepewa kipaumbele. Unadhani kwa maoni yako nini kifanyike ili kurejesha uhusiano wa vijana na wazee? Unajua sasa hivi teknolojia imechukua nafasi kubwa sana. Mahusiano yale ya zamani kati ya wazee pamoja na vijana. Nini unadhani kifanyike? Tuanze kwako mzee mwenzangu.
Okay, sawa, shukran. Kitu kikubwa cha kufanyika, tutarudi hapa katika hizi sehemu za kuhifadhia wazee, tuzitoe hizi kwanza,
Kwa maana
zisiwepo
hizi kambi hizi za
kambi. Yes, Zitolewe. Kwa nini namaanisha hivi?
Sawa sawa.
Pindi zitakapotolewa zile kambi, wewe au mimi utakuwa unaishi na mzee wako. Kwa hiyo muda wote unapopita lazima ukutane na mzee wako. Kwa yale mapenzi yatakuwepo.
Yatakuwepo.
Lakini pindi utakapompeleka sehemu, itakuwa wewe ukitoka unaenda kazini hujui mzee mpaka labda weekly unakwenda kumuona. Kwa yale mapenzi pia yatapungua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama hivi tunavyosema, vituo vya kulelea wazee visiwepo ili kila mtu aishi na mzee wake. Kama alivyosema mwenzangu Mr. Paul kwamba baadhi ya wazee kama ambao hawana watoto wale wanaweza kuhudumiwa, lakini sio wote, sababu wengi wao hapa mjini na baadhi ya sehemu tunajiweza.
Sio wote.
Kwa unaweza kumchukua mzee wako ukaishi naye. Umeona? Kwa hiyo mzee mmoja wawili hawezi kukushinda katika masuala ya maendeleo. Kwa hiyo hili lifanyike hili mojawapo, ili mapenzi kwa wazee na vijana yawe vile vile, yarejee.
Yarejee. Sawa. Na nini wazee wafanye ili wavutie sasa vijana? Bwana Paul, wazee wafanye nini?
Naam.
Tunazungumzia masuala ya teknolojia hivi sasa yamechukua nafasi kubwa. Mahusiano ya wazee na vijana yapo mbali sana sasa hivi.
Naam, naam.
Sasa wazee wafanye nini ili kurejesha mahusiano ya zamani kati ya wazee na vijana?
Swali zuri sana. Kwanza ni vijana kujitambua. Kabla ya wazee hawajakwenda, sisi vijana yatupasa tuwafate wazee tukajifunze yale walioanzisha wao tangu awali.
Sawa.
Mr. Jamali, niseme kwa mkoa wa Tanga. Kwanza, mkoa wa Tanga peke yake ni mkoa wa kwanza Tanzania uliokutanisha wazee wote Tanzania kupitia zao la mkonge.
Ndio.
Na kipindi hicho zao la mkonge lilikuwa likilimwa kwa njia ya jembe la mkono, sio kama sasa hivi teknolojia ilipo. Sasa ni vizuri sisi vijana tukajifunza kwa wazee wetu walipotoka na tukasogelea hasa kwa wenzetu hawa tunawaita wazee wetu.
Sawa sawa.
Na nikisimama kwenye swali kuu hapo, nimesema kwamba tuna wazee wafanye nini ili kuweza
Rejesha mahusiano.
Kuboresha mahusiano.
mahusiano. Mimi nilikuwa nadhani wazee wasimame katika kutupa ushauri zaidi kwa sisi vijana, warudi wasiseme kwamba mimi nimestaafu, mimi nimekaa huko, mimi hapana, hilo halinihusu sasa hivi. Warudi waisaidie jamii, waamke wasaidie jamii, waamke warudishe utamaduni ule ambao unataka kupotea. Utamaduni uwepo ule wa kwetu wa asili. Kila taifa lina utamaduni wake.
Kila taifa la utamaduni.
Sasa wao wakisema hapana, sasa hivi tunawaachia vijana, vijana sisi wanapeleka utamaduni mwingine, warejeshe zile tamaduni, waamke, wasikubali kukaa tena.
Sawa sawa. Tanzania, kwa mujibu wa kamishna wa Wizara ya Afya ambaye anahusika na masuala ya wazee, Bwana Naftal, Dr. Naftal, yeye anasema kwamba siku hii itaadhimishwa kila mkoa.
Naam.
Kila mkoa utafanya shughuli yake ya inayohusiana na siku ya wazee. Nyie vipi mmejipanga kuadhimisha wapi siku hii ya wazee?
Tulikuwa tumepanga kuadhimisha mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza. Naam.
Ilikuwa tuifanye wilaya ya Muheza, mkoa wa Tanga.
Kwa hivyo mmeahirisha kufanya huko ama shughuli
Haijahairishwa, shughuli
Shughuli inaendelea hivi sasa.
inaendelea na ni leo ndio ilikuwa siku ya adhimisho, na sisi ndio kama tuko hapa wasimamizi wakuu tunagawana, kuna isipokuwa wengine wanaendelea.
Aha. Na katika siku ya leo kuna shughuli gani ambazo zinaendelea
Tuna upimaji wa afya kwa wazee.
kwa wazee?
Upimaji, tunasimamia sana masuala ya afya kwa wazee, kuwapima uzito, shinikizo la damu na ni afya kwa ujumla.
Ili
Na ni maeneo ambayo ni ya vijijini ambapo ni wako mbali sana na vituo vya afya.
pamoja na mambo mengi Sawa sawa.
Afya
Pamoja na mambo mengi ambayo umesema kuhusiana na serikali inafanya, inachukua hatua kupambana na kukabiliana na changamoto ambazo zinahusiana na wazee, unadhani kwa muda ambao wewe mmekaa mnafanya shughuli za wazee, nini ambacho unaona kikifanyika hiki kitaleta maisha mazuri na bora Na mazingira mazuri na rafiki kwa wazee
ndio.
Kwanza mimi naona ni huduma ya afya
iboreshwe?
iboreshwe kwa wazee. Nadhani tulizungumza hapo awali ni sera kwamba tuboreshe. Unapokwenda kwa baadhi ya watendaji katika kata zilizo pembezoni na miji yetu, unakuta vitu hivi wao havielewi. Wao wanasimama kwenye sheria. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto ya kwanza. Na tukiangalia kwa upande wa serikali ya Zanzibar kule, wao wanatoa pension kwa wazee wenye miaka kuanzia 70.
Ndiyo, tangu mwaka 1970.
Hapana, kwa wazee wenye miaka
Miaka 70.
Umri wa miaka 70.
umri wa 70.
Yeah.
Na ukiangalia kwenye bima zetu za afya hawatoi bima, Mr. Jamali, kwa wazee. Ukifika unaambiwa wewe ni mzee, bima hiyo haipo. Kwa hiyo tukisimama pia kwa upande wa sheria kuwasaidia wazee, nadhani litakuwa ni jambo la msingi sana.
Kwa hiyo kwa Zanzibar wanalipwa kila mwezi shilingi 20,000 kama sikosei.
Naam. Naam.
Kitu kama hiko.
Kwa hiyo ni kama pension.
Naam.
Kama pension.
Angalau kidogo itakusaidia
Imsogeze siku mbili tatu. Japokuwa ni kidogo lakini
kwa japokuwa kidogo inamfariji.
inamfariji.
Kwa hivyo unaona kwamba Zanzibar kama imetekelezeka na imeleta matokeo mazuri, unaona kwamba hata huku
Yeah. Inawezekana.
Inawezekana, inawezekana
inawezekana.
Kupitia kwa Mheshimiwa Rais inawezekana.
kabisa.
Yeah, Mheshimiwa Rais
Kwa
Na kama anavyozungumza Omar hapa ni kwamba tunaona pia Mheshimiwa Rais naye pia amesimama mstari wa mbele kabisa katika masuala
mstari wa mbele.
Yeah.
ya wazee. Hata mama yetu Mama Janet Magufuli alikwenda pale kwenye nyumba za wazee, alitoa msaada mkubwa, alikuwa anawatazama sana wazee.
Sawa sawa.
Wazee ni baraka, wazee ni hazina, wazee tuwatunze, tusiwatupe, tusiwatekeleze, tusiweke kwenye majengo akajisikia wametengwa, wanyonge.
Wanyonge. Yeah.
Tuwaenzi, kila jamii ihakikishe na inaangalia wazee wake.
Basi mimi ni hakika umekuwa wasaa mzuri sana. Labda kauli mbiu ya siku hii ya wazee wa mwaka huu ni ipi?
Kauli mbiu ya siku ya wazee ni familia. Samahani, naweza kusoma sijui kidogo.
Isome. Hauwezi ukakariri vitu vyote.
Okay. Ni kweli niko kule kwenye nini kidogo.
Aha, umeiandaa sehemu
Nimeiandaa leo.
Familia tuwaenzi wazee.
Naam.
Yeah, kauli mbiu.
ndo kauli mbiu ya familia tuwaenzi wazee.
Wazee,
Naam, naam.
Kwa hiyo unakuja pale pale kwamba wazee tusiwaeke kwenye makambi, kila mmoja ahakikishe kwamba ana wajibu wa kumlea mzee wake
yeah. Makambi.
Yes.
Mzee wake sawa sawa mwenyewe
yeye mwenyewe na kuepusha kwamba kuwapelekea watu wengine wakamlelea mzee wake.
wakamlelea, kwa sababu jinsi utakavyomlea wewe na utakavyomlea mtu mwingine tofauti, Mr.
Ni tofauti.
Jamal, yeah. Kwa sababu hujui asubuhi anapoamka inakuwaje mzee, lakini wewe utakapoamka asubuhi unamuona mzee wako vipi, hata kama bahati mbaya amejikwaa, wewe utasikia uchungu, unamfunga funga, lakini mwingine atakapomwona anasema subiri dokta aje, masaa yanakwenda.
Unamfunga funga pale. Basi anakwenda.
Kwa hiyo una mchana una ya sure.
Nywele hazijakaa vizuri, unamwambia mzee keti hapa mchana. Sisi wote ni wazee watarajiwa.
Ya kabisa.
Kwa hivyo ni vema tuandae mazingira ya hivi sasa ili Mungu atakapotupa uhai tukafika huko tuwe na sisi na mazingira hayo mazuri ya kuishi na uzee wetu, ambapo Mungu kama atatujalia. Tunazungumza siku hii ya wazee kwa sababu kila tarehe 1 mwezi wa 10 dunia inaadhimisha siku ya wazee duniani. Miaka 30 iliyopita, miaka 30 mpaka hivi sasa tangu siku hii ilipotengwa, ni imefanya watu kutafakari maisha ya wazee, kuangazia changamoto mbalimbali ambazo zinakumba na matatizo mbalimbali. Bado sisi tuna sera ya wazee haijapitishwa na kuwa sheria. Wazee wengi wamekuwa wakiomba basi sera hiyo ambayo ya muda mrefu imekuwa ilifanyiwa uchambuzi na utafiti, basi ipitishwe iwe sheria ili zile changamoto ambazo zinazowakabili wazee ziondoke, kwa sababu sasa sheria ndio itakuwa inatafsiri kila jambo ambalo limeandikwa katika hiyo sera. Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo haya, na leo tulikuwa tunazungumzia siku ya wazee duniani. Wazee ni chemchem ya mawazo na fikra na matatizo mbalimbali ambayo yanatukabili sisi vijana. Basi tulikuwa tunakimbilia huko na kuomba ushauri kwa wazee, lakini hivi sasa inaonekana teknolojia imewachukua zaidi vijana na kukaa muda mrefu kupitia mitandao mbalimbali ya Facebook na Twitter na hali kadhalika, mitandao ya namna hiyo, na kusahau hekima Na busara za wazee. Hakika nakushukuru kwa muda wako. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Asante sana. Mrisho Senga anakuja sasa hivi kushusha burudani iliyokuwa na kishindo. Nikutakie siku njema isiyokuwa na buku. Asante sana.